Mtaani kwetu Swahili umekisili, kila kukicha kuna janga lile, kuna janga lile. Kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie. Oh, nongwa yo, nongwa yo.
Tanda wengala wewe tumbo la uma, wewe ngala wewe tumbo la uma. Tandika mkeka na kitanda wengala wewe tumbo la uma, wengala wewe tumbo la uma.
Shangazi.
We kibibi we fungua njia kibibi majini fungua njia kibibi mwenzenu fungua njia kibibi mama fungua njia. We kibibi wewe fungua njia kibibi mama fungua njia kibibi majini fungua njia kibibi mama fungua njia. We kibibi mwenzenu fungua njia kibibi mama fungua njia kibibi majini fungua njia kibibi mama fungua njia. We kibibi wewe fungua njia kibibi mama fungua njia kibibi mwenzenu fungua njia kibibi majini fungua njia.
Shangazi.
We kibibi wewe fungua njia kibibi majini fungua njia kibibi mwenzenu fungua njia kibibi yani fungua njia kibibi wewe fungua njia kibibi mwenzenu fungua njia kibibi mwenzenu fungua. Tulia. Fungua njia kibibi majini fungua njia. Mimi ndo Ngemba kina Ngemba, mtoto midogo kazi kubwa. Hii ni mizimu ambayo ipo huko, wenyewe wameniamini na wamenipa hii kazi. Kazi yako imeshaisha. Kazi yako imeshaisha. Ndani ya dakika 30 huyu mtu atazinduka.
Ndugu yangu, kwanza nashukuru sana, sikutegemea kama nitapaona tena hivi ninavyopaona saa hizi.
Kwani nikasema bwana, tusikae tu nyumbani, hata nikutembeze tembeze kidogo hivi unyoshe miguu, maana muda mrefu haujatembea. Nikasema basi tufike hata maeneo ya shule haya.
Mpaka shuleni kule?
Eh.
Yaani hapo kwenyewe unavyoona miguu ilishaanza kufeli yani.
Acha masiala bwana. Kwa hiyo hatuwezi hata kufika hadi pale jamangu.
Kufika tutafika, sasa fikiri tutafanyaje? Wakati ndo tupo kwenye mazoezi. Ila nikwambie kitu Bobo, ndugu yangu. Mimi sina budi la kusema kwamba naomba unisamehe sana kwa kutenda matendo mabovu niliyoyatenda, lakini pia asante sana kwa kunipambania.
Nongwa, usijali. Mimi ni binadamu, nawe ni binadamu. Kwa ulipopitia zile changamoto, nilihakikisha kabisa lazima urudi katika hali yako ya kawaida. Ndio maana hata mahusiano yangu yalivunjika ili nikupambanie wewe rafiki yangu.
Kwa hiyo umeachana na shemeji kwa sababu yangu?
Eh.
Ila sababu baadaye tutaenda kumuomba msamaha ili mambo yaendelee, au unasemaje? Au nawe kichwani kwako keshapotea?
Mimi nachoamini kitu kimoja. Sawa. Kwenye mapenzi au kwenye upande wa mwanamke, mwanamke unaweza kumbadilisha. Sasa leo kawa na huyu, kesho kawa na huyu. Lakini kwenye upande wa undugu, undugu haubadilishiki.
Kabisa ndugu yangu.
Yaani undugu haubadilishiki hata kidogo.
Ila niseme tu ukweli Bobo, ulichonitendea wewe sina cha kukulipa, ila naamini Mungu atakulipa.
Wewe ni rafiki yangu, tena urafiki wetu sisi ni zaidi ya ndugu. Ndio maana nikapambana hali na mali ili urudi katika hali yako ya kawaida. Kwanza sasa hivi nafurahi umerudi vizuri, ndio maana hata leo hivi nakutembeza tembeza kidogo hapa wala hata uone mazingira haya hapa ya shule hivi, kuliko ile mwanzo tu unakaa mahali pamoja, watu walikuwa wanasema mengi. Wanasema mengi sana, japokuwa wewe ulikuwa uyasikie, mimi nilikuwa nayasikia, ndio alikuwa ananichoma zaidi kwa sababu mimi ndo muhusika ambaye nilikuwa nakuuguza wewe. Unaona? Watu walikuwa wanatuchafua. Na nikasema sio vyema nikupambanie ndugu yangu ili urudi katika hali yako ya kawaida. Lakini mimi nataka nikusihi tu ndugu yangu. Wanawake wa watu sio wazuri. Yaani ni vyema ukawa na mtu wako, ukajua kabisa huyu ni mtu wangu, napambana naye na kuwa naye katika maisha, kuliko kupambana na wanawake za watu. Ndio maana hata wasanii wanaimba mwanamke wa mtu sumu. Hawajakosea. Mwanamke wa mtu kweli ni sumu. Sawa ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa Doni. Dani bwana Bobo. Nimekuelewa vizuri sana Bobo. Tena nimekuelewa sana. Sijui nikulipe na kipi. Sijui kitu gani nikifanya kwako itakuwa fadhila ya kurudisha wema wako. Ila nimekuelewa. Sitojihusisha tena kwenye masuala ya wanawake wa watu, na cha kukwambia ni kwamba endelea kuwa na moyo huo huo ndugu yangu.
Sawa. Kwa kuwa nimezaliwa na motion kama hiyo au na utu kama huo, basi haina budi kuonyesha utu kwa kila mtu, sio kwako wewe tu. Na
Na mimi ndio umenipa funzo, yani kwamba sio kila nitakayemuona yupo na matatizo basi nikamwacha, tutabidi na mimi nikae nimsaidie, kwani hata watu wanasema kabla hujafa hujaumbika.
hujaumbika kweli kabisa. Sasa mimi naona tusiongee mengi sana, maana hapa lengo ilikuwa ni kutembeza tembeza mpaka mazingira yale pale ya shuleni pale hivi pale shule ya msingi Milola, maana muda mrefu ndugu yangu toka tatizo lili kukumbe, umekaa tu mahali pamoja, bora nikupeleke hata pale hivi kidogo, walau naona kidogo mazoezi utakuwa umefanya kutosha.
Kama nilivyosema hapo awali jamani, nimekuja hapa nahitaji sana msamaha wenu. Tena sana. Bobo, Nongwa, naombeni msamaha. Nahitaji sana msamaha wenu. Tena sana. Hapa ndo nakuja kufahamu kwamba nilikuwa nawakosea sana. Sio nyinyi tu, hata kijiji kizima nilikuwa nawakosea, ila nahisi nyinyi nimewakosea zaidi kuliko watu wengine wote.
Shabani, mimi najua mpaka umefika hapo umetambua kosa lako. Umetuchafua sana. Tena sana, wewe umetuchafua sana sana sana. Ulikuwa unajua kabisa ndugu yangu anapitia katika wakati mgumu sana. Lakini wewe ulichukua sehemu ya faraja. Ulikuwa unasambaza maneno machafu sana mtaani. Lakini mpaka leo umekuja hapa kuja kutuia radhi, ni vizuri sana. Unatakiwa utambue saizi wewe ni mtu mzima, umekuwa, yani umekuwa, cheki ndevu hizi. Sio unakaa na watoto wa kike unaanza umbea. Unatakiwa ufuate majukumu ambayo unajua kabisa leo umetoka wapi unaenda wapi.
Mimi nataka niwatoe mashaka tu kwamba mimi saizi nimebadilika, tena nimebadilika pakubwa sana. Naelewa kwamba mpaka naona aibu kwamba nimewakosea sana wanakijiji, ndugu yangu hapo Nongwa. Nongwa ndugu yangu, naomba unisamehe tu. Naomba unisamehe tena sana. Najua kwamba tumesoma wote, lakini licha ya hayo yote nilikuwa nakuziaki.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu Shabani. Niseme tu kwamba nimekusamehe. Lakini kwa mambo uliokuwa unafanya mwanzo kipindi mimi naumwa, hakuna nililokuwa nalijua. Ila baada ya kupona nilivyokaa na ndugu yangu Bobo hapa, alikaa chini na mimi na kuniambia kwamba huyu unayeamini umesoma naye, unayeamini rafiki yako, Ndio aliyokuwa anatangaza matatizo yako hapa kijijini. Lakini mimi najua kwamba kila binadamu ameumbwa na makosa. Kwa upande wangu sina shaka, nimekusamehe ndugu yangu kwa moyo mmoja.
Ni vini tena tani kwetu Swahili umekisili, kila kukicha kuna janga lile, kuna janga lile. Kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie. Oh, nongwa yo, nongwa yo. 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 Kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie.